So kesho ndo tunaanza darasa letu la skincare routine. Sawa eh? Sasa uzuri wa skincare routine, kama unataka kuglow, you have to build it ndani nje, yani uijenge ndani na nje. Mimi nitakufundisha ndani na nitakufundisha na nje, lakini leo Jumapili nataka nikuandae as a preparation ya wakati tunafanya skincare routine tunafanya na detox kwa ndani kwa muda wa siku 7. Hii ni routine ya detox ambayo naifanyaga kila mwezi. Inanisaidia mimi kusafisha, kuondoa sumu mwilini, kusafisha figo, kusafisha livers, kusafisha tumbo, tumbo mpana, tumbo mnene, kuondoa sumu mwilini kokote ndani ya mwili, yaani kila kitu, kongosho nini zinasafishika, mwili wote unasafishika. Ni nzuri nzuri mno na inatumia matunda tu na majani ya asili. Sawa eh? Kwa hiyo nakukaribisha, naomba tuanze leo jioni kwa ajili ya maandalizi ya kesho asubuhi. Hii diet ya detox inafanyika siku 7, na ukifanya siku 7 unakuwa umepungua kilo 7 mpaka 10 kwa wiki. Kwa mimi napenda kuifanya kwa mwezi mara moja tu, kila mwezi na detox na detox na detox. Sawa eh? Ila kwa uwezo wako unaweza kufanya hata mara tatu, unaweza kufanya kila siku, kila wiki, lakini ni 7 day challenge. Sawa eh? So wanafunzi wangu ambao wameanza skincare routine, tutakuwa tunafanya asubuhi skincare routine, mchana na post detox, na jioni kwa ajili ya kesho yake. Na hii detox pia inasaidia wale wagonjwa ambao wanataka kuprevent cancer, so ambao wenye cancer, inasaidia watu kuprevent cancer. Lakini kuna mashuhuda wanasema kwamba walivyotumia hizi juisa cancer iliisha kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo I don't know, na mashuhuda wengi ambao nishai kuwapa wakatumia wakasema kansa imepotea kabisa. So mimi nakurecommend wewe mwanamke feminine au masculine mwanamme unayependa kudetox mwili wako, kuondoa sumu mwilini, kwa sababu kuglow una glow na kuanzia ndani mpaka nje. Kwa mimi wanafunzi wangu wanawashauri, tukifanya skincare routine darasa, lazima tufanye na detoxification darasa. Okay? So hiki kitabu kimeandikwa na mzungu South Africa, anaishi Afrika Kusini, ambaye alifanyia kitabu hichi kama unavyokiona, alifanyia mazoezi, alifanyia nutritionist, alifanyia kila kitu, yani alifanyia maujuzi yote mpaka ka come up na hizi remedies ambazo ni affordable. Hata ukienda sokoni unanunua, unakuja unasaga, unakunywa au unakula hivyo, zinasaidia mno. Yani ndani ya siku 7 ukishafanya ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza kuonekana unang'aa usoni, una nuru. Ya nne, ya tano mpaka mwezi ya saba unang'aa, unawaka, unawaka, unawaka tena. Sasa ukichanganya na yale mambo yetu yale ya nje yale ya skincare routine ni balaa, yani utakuwa jua unachoma watu. So leo jioni, kwa wale ambao utapenda kununua hichi kitabu, nakiuza shilingi 15,000 photocopied. Yes, kwa sababu original books sina, vimeisha, wanafunzi wangu wamevimaliza, kwa hiyo nimebakiwa na photocopy tu, ni shilingi 15,000. Nadhani photocopy inatosha. Kwa atakayehitaji atawasiliana na mimi WhatsApp niweze kumtumia malipo, jinsi ya kulipa, and then aweze kwenda kufanya nini, kufanyia kazi hii detoxification. Sawa eh? Okay, tunaanza. Excuse me. Kesho asubuhi unapoamka, ili detox unafanya kwa siku mara nne. Kuna alfajiri, kuna asubuhi saa 2, kuna saa 6, I mean saa 5 asubuhi, kuna saa 7 mchana, alafu kuna dina saa 12:30 jioni. Si tumeelewana? Mm-hmm. Kwa hiyo nafanya mara nne. Mimi nawashauri watu wakianza hii challenge wasiache, kwa sababu ina matokeo makubwa mno kuliko watu wanavyoweza kuongea. So detox day 1 kwa wale ambao tutaweza kuanza kesho, maandalizi ni leo. Kwa hiyo leo asubuhi, abidi kesho asubuhi alfajiri saa 12 unapoamka utachukua tikiti maji, kwa wale ambao wanajua matikiti maji, au ukanunue cantaloupe. Tunda linaitwa cantaloupe. Cantaloupe. Hiyo cantaloupe utaiosha, utaikatakata vipande, utaisaga kwenye juisa yako. Mimi juisa nayoitumia ni hii inaitwa Philips, ni nzuri mno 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 mno, haijawahi kuharibika. Ninayo tangu 2017, 17, no, 18 nilivyokuwa Ehe, nilivyokuwa India nauguza. So hii ni nzuri mno, haijai kuharibika. Kwa hiyo tangu 2018 mpaka leo 2025, you can imagine miaka 7 tunaitumia tu nyumbani. Yeah? So hiyo cantaloupe ukiipata unaisaga kwenye hii juisa au juisa yako yoyote, ikiwa na ngozi yake, ikiwa na ganda lake. Lakini wale ambao tunasaga tikiti, usisage na nini na ganda lake, uondoe ganda, ubakize nyama ndani, usage. Sawa? Hii cantaloupe ni high in beta carotene and digestive enzymes plus a great kidney and bladder cleanser. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya kusafisha figo na bladder. Si tunaelewana? Ndo faida zake. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ukisaga unakunywa saa 12 nasema, alafu saa 2 kamili, hiyo inaitwa mid morning detoxification. Utachukua karoti tano, utachukua mapears mawili, utachukua apple moja na majani yanaitwa parsley yanauzwa. Parsley mimi nazipata Shoppers Plaza au napata sokoni Mahakama ya Ndizi. Pears zinapatikana Shoppers, ziko nyingi sana. Hata leo nimetoka kununua pears. Apple ndo usiseme, karoti magengeni hapo. Sawa eh? Kwa hiyo utazisaga excuse me, utazisaga pamoja. Ukishasaga utakunywa hiyo juisi, ndo basi, usile kitu chochote. Yaani ni mwendo wa juisa tu na detox wiki nzima, hamna kula chochote. Sawa eh? So faida za karoti ni kusafisha liver. Faida za apple kama apple ni kusoothe digestion, mmeng'enyo wako wa chakula unavyoenda mwilini. Apple kazi yake ni kusoothe hiyo digestion. Alafu kazi ya pears ni kureduce acidity in the body. Una asidi nyingi, tumbo linauma, tumbo linauma, asidi imejaa tumboni, apple ndo kazi yake. Alafu parsley is excellent cleanser of the liver, kidney and blood streams. Sawa, kazi ya parsley, majani haya yanasaidia kusafisha liver, yanasaidia kusafisha figo na mzunguko wako wa damu kwenye mwili. Okay? Sasa hapa nitaongelea lunch, alafu kesho nitaongelea afternoon, yani afternoon kwa maana saa 7. Hii lunch hii juisi inanywewa saa 6 mchana. Okay, hapa utachukua cantaloupe robo ikiwa na ganda lake utasaga, utaweka na karoti, yani unavyosaga usitofautishe na karoti nne utasaga pamoja, itadumbukia kwenye hiyo juisi nani, kwenye hayo maji ya cantaloupe. Alafu utachukua ginger cube sentimita 1 cube ya ginger. Karoti ni nne, cantaloupe ni robo. Kama huna cantaloupe tumia tikiti maji. Tikiti maji robo, karoti nne na ginger cube sentimita 1. Saga kwa pamoja, kunywa. Si tunaelewana? Ehe, cantaloupe tushaambia kwamba kazi yake ni nini. Ginger sasa kazi yake ni natural antibiotic for the whole body. Okay. Okay, so kwa leo nitaishia hapa. Nimeweza kutajia ya breakfast alfajiri, ya mid morning saa 2 na hii ya saa 6 mchana. Tengeneza hii juisa uanze kutumia kesho siku yako ya kazi. Kwa wale ambao wanapenda kujifunza habari za skincare routine, tunaanza na kesho, darasa letu linaanza saa 5 asubuhi, karibu sana. Na wale ambao wanapenda kujifunza detoxification pia karibuni sana, tujifunze pamoja how to detox, kufanya detoxification uweze kuglow kwa kutumia natural remedies, matunda na mboga mboga. Kesho mchana nitaleta, kesho asubuhi saa 5 nitaleta afternoon remedy na nitaleta dinner remedy. Sawa eh? So subscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Namba yangu ya WhatsApp ndio hiyo. Karibu jifunze pamoja na sisi wote. Wanaume pia mnakaribishwa kudetox, ni kote, wanaume, wanawake pamoja na watoto. Hii ni remedy nzuri sana, hata watoto wanatumia. So karibu sana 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 sana. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare kwa wengine. Karibu.